Ipo. Kama maisha yamekuwa magumu kwako leo, Yesu yako yaja.
Acha kulia. Hey!
Bwana mpango wa Mungu, kila mtu apate kula na kunywa, umwamini yeye, siku yako ipo. Kama huzuni imekuja moyoni mwako, umwamini Yesu anatambua hilo. Upo wakati utaipata amani yako, milango ya Mungu kamwe haipingiki. Kama huzuni imekuja moyoni mwako, umwamini Yesu anatambua hilo. Upo wakati utaipata amani yako, milango ya Mungu kamwe haipingiki.
Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Vigelegele tena.
Hashindwi na lolote Baba. Wewe kwa kila jambo. Songa mbele mama yangu. Yesu kwa kila jambo. Usirudi nyuma wewe. Yesu kwa kila jambo.
Hey! Ongeza tena makofi mazuri ya shangwe. Ongeza tena.
Wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi, ili kuziondoa dhambi na kuwatakasa. Wenye dhambi husafishwa kweli. Wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Wakioga wenye dhambi, wakioga wenye dhambi husafishwa kweli. Dhambi gani umetenda ambayo haiwezi kufutwa? Ubaya gani umefanya ambao hauwezi kufutwa? Wakati
Msiondoke, msiondoke. Ka hivyo hivyo, asiwepo wa kuondoka. Nitawaondoa mwenyewe, nimewaruhusu, nitawaondoa mwenyewe. Kiongozi, chukua nafasi. Kiongozi,
Bwana Yesu asifiwe.
tulia hapo.
Ongezea siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Panapendeza kama nini, muinue katibu akaribishe ugeni ulioko mbele yetu. Karibu katibu.
Katibu wao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Katibu wa misioni na uinjilisti katika taifa kwa kuja kukaa pamoja na sisi. Tunajisikia joto tunapopata viongozi wa kitaifa wanapoungana na sisi. Karibu sana, hii hadhari ni ya kwako, useme na watu wako.
Jamani, haleluya!
Amina, amina.
Hiyo amina ni ya jana, itikia ya leo. Haleluya! Tupungiane hewani namna hii. Haleluya! Asante, jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa jioni ya leo, lakini pia ninawashukuru ndugu zangu kwa namna ambavyo tumeendelea kuifanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Gideon John Mganga, ninatokea Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam mimi ni katibu wa mkoa, lakini kitaifa mimi ni mratibu wa uinjilisti. Jamani, haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wa Mbeya, karibuni sana.
Amen.
Kama mnakumbuka wakati ule wa Pasaka.
Amen.
Jamani, mbarikiwe na Bwana. Ninamshukuru Mungu, kazi ya Injili ndiyo kazi yetu sisi wana maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama alivyosema Juma, nimekuja tangu juzi, nilikuwa pale Same na jana nilikuwa Mwanga na leo asubuhi nimeshiriki pale Old Moshi. Nikasema mkutano usisubiri, mkutano wangu wa leo ni Majengo.
Amen.
Wakaniambia hata kama unaenda Majengo lazima kwanza usalimie Old Moshi halafu ndo uende Majengo. Kwa hiyo hapa nimesalimu mkutano, nikamwambia lakini leo kituo ni Majengo.
Amen.
Jamani, haleluya. Leo nimekuja Majengo, kesho nitasogea naenda Hai. Nikimaliza mkutano kesho ni njia moja, napita Arusha, nateremkia Singida. Tunakutana na watu wa Songwe Manyoni. Tunaanza Jumapili kesho kutwa.
Inalipa, inalipa, inalipa.
Kwa hiyo jeshi la Bwana usiku wa leo linatoka Songwe, na mimi kesho nitakuwa namalizia jioni, nikimaliza nawasha. Tunateremkia Singida, tuna mikutano minne pale Manyoni, tunaenda kukiwasha tena.
Mpaka kieleweke.
Jamani, haleluya!
Hey.
Huduma ya maisha mapya ndani ya Yesu sio kisima.
Ndio.
Sema sio kisima.
Sio kisima.
Huduma ya maisha mapya ndani ya Yesu ni mto unaotembea.
Hey! Hey!
Jamani, jamani, haleluya!
Hey! Amen.
Faraga za maisha mapya ndani ya Yesu Kristo sio faraga za kutiana moyo tu na kuimba kuanzia Januari 1 mpaka Disemba 31, mpo hapo hapo tu mnapasha mabenchi moto.
Hey, hey.
Tunapiga pale Mbeya mjini, siku nyingine tunateremka tunaenda Kilimanjaro Majengo.
Hey!
Si mmeona jamani, sio kila mahali ni Mbeya.
Pamenoga.
Jamani, haleluya. Kuna faida ya kutoka, unajifunza na vingine.
Amen.
Wengine mkutano mpaka uone wamejaa. Sasa ndo mjue kwamba Tanzania hii ina mambo.
Kweli kabisa.
Uone tumefanya kazi kiasi gani. Hii ndio Kilimanjaro. Injili ilianzia huku. Sasa badala ya watu wa Kilimanjaro kuleta injili Mbeya, sasa Mbeya inaleta injili Kilimanjaro. Wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Hey!
Jamani, haleluya.
Hey, hey. Hey!
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa niaba ya taifa. Wamenituma nipite hapa kama mratibu Ili tuone kazi inavyoenda. Nataka niseme neno hili, mikutano hii haijaandaliwa na mkoa wa Mbeya. Mikutano hii imeandaliwa na taifa. Mkono Mbeya imetumika kama mkono tu. Jamani, haleluya!
Amen.
Mikutano hii imeandaliwa na huduma yetu kitaifa. Tuliamua kwamba mikoa yenye nguvu ile mikoa ambayo inachechemea chechemea. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu Mbeya akapewa Kilimanjaro.
Hey, asante Yesu.
Jamani, Kilimanjaro, baba mzuri au sio mzuri? Baba mzuri eh? Kabisa, baba mzuri Mbeya ameleta jeshi la zaidi ya watu 1000. Mjue kabisa sio mkutano huu, kuna mikutano 8 na kuna semina zinaendelea. Watu wameacha mashamba ya viazi, wameacha mashamba ya mahindi, wameacha mashamba ya mpunga, wameacha na pale Kiwira wameacha soko lile la ndizi, wamekuja hapa kuleta habari njema. Jamani, haleluya!
Amen.
Barikiwe sana watu wa Mbeya jiji, na nyie mmepewa jiji la Kilimanjaro. Naamini jiji la Kilimanjaro litakaa vizuri, si ndio mwenyekiti wa wilaya? Jiji la Kilimanjaro lifanane sasa kama Mbeya. Siku moja kwaya itoke Kilimanjaro ya wana maisha mapya inaenda Mbeya kuhubiri.
Inawezekana.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, niseme neno moja kwa wanamkutano. Huduma ya maisha mapya sio dhehebu. Sio dhehebu. Hatuna mpango wa kuwa dhehebu wala kuwa dini. Sisi ni huduma ya kiroho iliyosajiliwa kiserikali kwa ajili ya kulea watu waliookoka kutoka kwenye madhehebu tofauti tofauti bila kuwabagua. Kwa hiyo hatujaja majengo kuanzisha dhehebu jipya, yaliyoko yanatosha.
Hakika yanatosha.
Jamani, haleluya!
Amen.
Tumeleta habari za mwanamume mmoja tu ambaye aliacha enzi, aliacha utukufu mbinguni, akaja duniani ili kutukomboa.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana kokote unakosikia sauti, njoo usikilize neno la Mungu. Unapookoka hulazimishwi kuhama dhehebu lako, haulazimishwi. Kama vile ambavyo ubadili kabila. Ukiwa Mnyakyusa ukiokoka, kwani unakuwa Mdengereko?
Ni Mnyakyusa yule yule.
Si unakuwa Mnyakyusa yule yule.
Ndio.
Ukiwa Mchaga ukiokoka unakuwa Mchaga.
Ndio.
Sasa kama kabila hatubadilishi, kwani lazima kubadilisha sehemu?
Hapana.
Kaa hapo hapo, watu waone yule aliyekuwa analewa alewi tena, yule aliyekuwa anasengenya asengenyi tena, yule aliyekuwa analoga alogi tena.
Ndio.
Alafu wamuulize, mwenzetu umekutana na nini?
Ndio. Ehe.
Awaambie nimekutana na Yesu.
Na Yesu Mnazareti.
Jamani, haleluya!
Amina, amina, amina.
Hiyo ni nzuri au sio nzuri?
Ni nzuri sana.
Kwa hiyo tunawahubiri watu, tunawaongoza sala ya toba ya watu, tunawaacha mahali Mungu amewakuta. Unamkumbuka yule bwana aliyetaka kufuatana na Yesu? Yesu anambia, usiende na mimi, rudi kijijini kwenu kule uliko, waambie yaliyokupata. Kwa hiyo na sisi tunasema baki kwenye dhehebu lako, kwa sababu kule mbinguni hamna siti za madhehebu. Kule mbinguni kuna siti za waliooshwa na damu ya mwana kondoo. Jamani, haleluya! Jamani, Yesu analipa na chenji inabaki kama unavyotuona. Warefu tupo, wembamba wapo, wanene wapo, wafupi wapo.
Hey.
Njoo kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Mhubiri kaka yangu Kajereba, Mungu akubariki. Huku ndio Yerusalemu ya kwetu. Lima shamba hili, toa mbigili zote ili zisiendelee kuwepo.
Hey, hey, hey.
Jamani, nimefurahi sana wote mliojitoa.
Hey.
Mungu awabariki.
Hey.
Mtavuna kwa wakati wake msipozimia mioyo yenu. Pokea baraka kutoka kwa Bwana.
Amen. Shangilia, shangilia, shangilia hizo baraka za Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia hizo baraka za Bwana. Shangilia, shangilia hizo baraka za Bwana. Shangilia tena. Hey. Shetani lazima. Ehe.
Basi rudini mkakae basi. Hongera. Hai. Kaka, tumetoka mbali hapa. Yaani usione hivi. Zoezi la kulima kwenye lami upande muhindi. Na Mungu ametusaidia. Tulikotoka na kuambia ungelia. Haya, kata fungu la 10 hapo sasa. Kata fungu la 10 kabisa. Jamani, tuko kwao. Huyu ni mpale mwenzenu huyu. Safi sana basi. Yes. Asiyefanya kazi akifanya kazi.
Njoo nikusikie. Njoo nikusikie. Njoo nikusikie.
Wapendwa, haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie kwa Yesu sio mahakama ya hakimu mkazi. Hajakuelewa, mwambie kwa Yesu sio mahakama ya hakimu mkazi. Sema kwa Yesu ni hospitali. Haleluya. Haleluya. Punga mkono wako hewani kama tuko pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Mungu akubariki. Alafu ni relax basi. Nitamani hivyo hivyo iendeleage, uende. Maana niliona sasa umesha jishikamanisha hapo na jambo hapo. Hongera, Mungu akubariki. Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu limetunzwa hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo, mhanga wa kwanza wa Injili, ndugu yake Yohana, kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Jamani, hesabu ya darasa la 7, 4 mara 4 ngapi? Wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa lililoko Kilimanjaro, bila kujali itikadi zao, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Inawezekana 16 ongeza 2 ngapi jamani? Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Nao walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja mlango wa chuma wa kuingilia mjini, inawezekana geti kubwa, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha, mara malaika akamwacha. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, jiongeze. Niongezee kipengele kingine, Zaburi ya 160, no, Zaburi ya 68 na mstari wa 20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini Zina Jehova Bwana. Baba Mungu, kwa neema, kwa neema tu naomba utuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako. Kisikusumbue. Alafu unapotikisa gonga naye kabisa kama unampenda. Nilishakwambia hata kama mnadaiana, we gonga naye. Kisikusumbue hata kama natembea na mume wako, we tikisa. Jamani, haleluya, haleluya. Punga mkono wako hewani, alafu gonga naye jirani huko huko juu. Gonga naye, gonga naye. Mwambie ninakupenda ghafla. Mwambie ninakupenda ghafla. Mwambie ninakupenda ghafla. Studio naomba unilinde rafiki yangu. Na mwambie ninakupenda ghafla. Wapendwa, wapendwa, kama ilivyo ada, kama ilivyo ada, naomba mketege palipo. Kama unaona wewe umekaa kwenye siti alafu mgeni amesimama, naomba jiongeze, tafakari kushoto kwako, nyuma yako, popote pale. Karibisha wageni. Jina la Bwana libarikiwe. Nina dakika chache sana, Mungu anisaidie hekima na busara na kicho na unyenyekevu. Mungu anikirimie kwa sababu ya mujibu wa kibali chetu cha serikali, ili tusigombane. Sisi ni watu wa amani, sio wa vurugu, sio wa vurugu, ni watu wa amani, ni wa kuombea amani, wa kutetea amani, wa kulinda amani. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomtikisa mwambie jirani yako ni saa ya kutoka. Hajakuelewa mwambie ni saa ya kutoka. Hajakuelewa mwambie ni saa ya kutoka. Ulikuwa wakati mgumu sana kwa kanisa. Yesu ameondoka, amewaachia jukumu wanafunzi wake. Na anapoachia wanafunzi jukumu lake, ghafla umetengenezwa mpango mkakati. Na huo mpango mkakati ni kufisha, kuua, kuharibu cha Mungu. Sikiliza, siku zote shetani amepewa uhalali wa kuchelewesha cha Mungu, lakini hana mamlaka ya kuzuia hata siku moja. Wataloga havirogeki, watapinga bado vinasonga mbele, watazuia vinabomoka. Huo ndio mpango wa Mungu. Shetani atachelewesha, lakini hana mamlaka ya kuzuia. Nasema na mtu mmoja hapa, inawezekana na wewe shetani amechelewesha habari zako, baraka zako, lakini hana uwezo wa kuzuia. Ijapochelewa, endelea kuisubiri katika jina la Yesu aliye hai. Waandamana wachawi wakichama na kipare na Wanyakyusa na Wafipa hawatafaulu, maana huyu ni moto lao, anaitwa Super Moto lao. Haleluya! Kwani hamupo hapa? Kuna watu nakwambia siku umeugua. Studio namba twende pamoja. Siku umeugua, wamekupeleka hospitalini. Wako watu walikuwa wanaombea, ikiwezekana ishie huko huko, ikiwezekana afie huko huko. Ndani ya wiki 2 umechomoka mzima mzima. Kwani hamupo hapa? Kwani hamupo hapa? Kuna watu wameombea ndoa yako isambaratike. Mtoto wa kwanza leo mpaka unakuwa na ujukuu. Kwa nini? Alichopanga mwanadamu Mungu hakuna mwanadamu. Na ndio maana nilishakwambia dada, nilishakwambia usipende kujipendekeza kwa watu, jifunze kujipendekeza kwa Mungu aliye hai. Usipende watu, usitake ujitambulishe kwa watu, jifunze kujitambulisha kwa Mungu aliye hai. Mungu, ukijitambulisha kwa Mungu, ukijitambulisha kwa watu, iko siku watakaa vikao, wataweka ajenda, Huyu tunafuta utambulisho wako. Kwa nini? Kwa sababu alikutambulisha. Lakini Mungu akikutambulisha, hakuna atakayefuta utambulisho wako. Hakuna, hakuna. Nasema na Bwana akiachilia baraka, hapa hakuna manyafu, hapa hakuna vibwengo, hapa hakuna chuma ulete, hapa wako wapi watu wa majengo hapa wanaoweza wakapiga makofi na vigelegele? Dada Tito, mhanga wa kwanza Yakobo. Niseme hivi, mna habari Yesu alikuwa na kamati tendaji? Hivi mnafahamu kwamba Yesu alikuwa na kamati tendaji? Niseme nisiseme? Wa kwanza Petro, wa pili Yakobo, wa tatu Yohana. Ile ilikuwa ni kamati tendaji ya nani? Ya Bwana Yesu. Ndio maana amekwenda mlimani, hakwenda na timu nzima. Pale mlimani ameenda na watu watatu. Hawa ilikuwa ni kamati tendaji. Kwa anapoondoka aliachilia haya maono kwa hawa watu, na ndio maana vita vya watu ambao wamebebeshwa kusudi na Mungu, vita yao kubwa sana, vita yao kubwa sana. Wawafuatilia mchungaji, wawafuatilia mwinjilisti, wawafuatilia mzee wa kanisa, wawafuatilia askofu, wawafuatilia mhubiri, vita yao. Naongea na mtu mmoja hapa, unashangaa unapita ukisimama kwenye madhabahu, ili mradi unatumikia kusudi, vita yako sio ya kawaida. Mko wengine mnashinda madhabahuni, mtoto wako kibaka. Si kwamba huombi, sio kwamba ufungi, sio kwamba utoe sadaka. Mko hapa wengine ni mtumishi wa Mungu, binti yako amebeba mimba. Ili yote hayo ni kukuvunja moyo. Havunjiki mtu hapa, wapate mimba, tunasonga mbele. Jamani, haleluya! Yakobo akachinjwa. Baada ya kuchinjwa, Biblia na watafiti wanasema ikabidi wamkamate Petro. Na kwa nini alichinjwa? Waliona kumkata Yakobo na Sime na Jambia ni kama mauaji rafiki, manake tofauti na mauaji yale ya kumsulubisha Yesu msalabani. Kwa wakaona tukimsulubisha kama Yesu itaonekana kama ni mauaji ya kikatili. Kwa chukua jambia, chinja. Yote hayo kuwatishia hawa akina Petro, akina Yakobo, akina Filipo. Wakiona umwagaji damu, kila mmoja atatawanyika. Ila wameua Yakobo ndio kwanza mwanzo wa Injili. Watashindana, hawatashinda. Kwa nini? Tuko upande wa aliyeshinda. Wakamdaka Petro kiherehere waliomkamata. Biblia inasema, maana historia inasema, inaonyesha kuna kipindi kingine waliweza kumkamata alafu akachomoka kwenye mazingira yasiyofahamika. Kwa ukaona huyu jeuri, kamata, funga kamba, alafu ulinzi wake, ongeza ulinzi, askari zaidi askari 16, asichomoka. Haitoshi, alivyokuwa kule ndani, maana kulikuwa na mlango na mlango mpaka kule ndani, wakaona bado hakika huyo anaweza akatoroka. Chukua askari mwingine, piga pingu pamoja naye kushoto na kulia, msimwache hivi hivi, vua viatu vyake, vua na nguo zake, adhalilike, aibike, huyu ni mwisho wake. Ashukuriwe Mungu. Biblia inaniambia kanisa, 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 ili Kilimanjaro ipone, hebu tuache utofauti wa madhehebu yetu, tuache utofauti wa madhehebu yetu.
Kinachotuchelewesha kusudi la Mungu lisifike sawa sawa. Haya mambo ya kunyoshana vidole, oh huyu Mpentekosti, oh huyu Mprotestanti, inatuchelewesha kazi. Acha tuhubiri Injili. Waanglikana wakisimama, Wapentekosti tuwaunge mkono, Wamoraviani wakiungana, wote tuungane pamoja. Mwana wa Mungu yuko milangoni. Acha roho ya udini na udhehebu. Kanisa kitakachoponya nchi yetu ya Tanzania, na kuambia kanisa, nawaambia watu, amani tulionayo ni kwa sababu ya kanisa. Utulivu tulionao ni kwa sababu ya kanisa. Oh, hata tunafanya mikutano hii ni kwa sababu ya kanisa. Nilienda Kenya, mkoa wa Kisumu, kipindi hicho vita kali kati ya Raila Odinga na wengine. Wale watu wanatafunana kwa sababu ya ukabila na udini. Kabila moja wasimuone mwingine anaabudu kwenye kanisa fulani, ni kutafuta petroli, wacha moto. Ile mikutano nakwambia, wanafanya mikutano namna hii, askari wamezunguka pande zote. Amani haipo, amani haipo. Mungu atusaidie Tanzania hii tunu tulionayo, shetani asivuruge. Tunaibariki Tanzania, tunaibariki Tanzania, tunaibariki Tanzania. Jamani, haleluya! Kwa umoja wa nikiwa huko Kenya naona yale vitoto vidogo yani vimekaa kisali sali, mauaji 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 mauaji. Walikuja ndugu zetu wa Masai, walikuwa Eldoret, ndio wamekuja pale Kisumu. Waliposikia Watanzania wenzetu wamekuja, wakaja, alafu wakawa na wao. Wakenya wanashangaa, wewe unatuambia umetoka kusini mwa Tanzania na wametoka Ngorongoro, inakuwaje mnakumbatiana? Nikamwambia hakuna kitu mzee aliyelala pale Butiama, mzee alichotusaidia kile kitendo cha kutokuwa na ukabila na udini, alituachia tunu ya pekee. Na ndio maana Mmasai anaweza kuwa Mnyakyusa, Mchaga anaweza kuwa Mundari. Haya, hivyo vitu kwetu Tanzania havipo. Gideon na binti yangu yuko Dar es Salaam hapa, alipata kibarua kule nchi moja za Uarabuni. Anasema nashangaa huku kwetu Tanzania kunyoshana vidole hivi, nashangaa. Anasema kule hakuna kitu hicho. Yaani hakika hawaulizi kwamba wewe ni dini gani, ili mradi umekiri Yesu Kristo, full stop. Alafu wanajiweka mpaka madereva taxi wanajiweka alama shata tatu za msalaba. Ukifika pale ukiona msalaba unajua ni huyu ni wa kwetu. Sasa kwetu hapa mara tunadharauliana, tunanyoshana vidole. Subiri Mungu atuponye. Lilitokea joto la jiwe kidogo kidogo, na tunaunda sijui jukwaa sijui nini na nini. Mzee Mshana, hivi ikatokea mlikuwa mnagombana, sikuombee mje mgombane na mama, maana ni watu wazima. Mnagombana na mama, gufu kuku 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 kuku, makofi, umezoea hapa hapa, acha acha acha. Alafu nashangaa nyoka huyo, mtaendelea na ugomvi. Utakachokifanya mama, nenda nje katafute mti tuue nyoka. Mwenye ufahamu na afahamu, punga mkono wako hewani. Sikia kanisa, nasema kanisa, haijalishi ya namna gani, itikadi gani, kanisa likasimama likaomba, mbingu zikasikia. Bwana akatuma malaika, malaika ameingia mpaka kule ndani, chumba cha ndani ndani kabisa. Biblia inasema akampiga ubavu. Ghafla Petro anazinduka, anafikiri anaota, anasikia anaona maono, ndio imetoka.
Jamani, kuna vitu vingine unaweza ukatendewa na Mungu mpaka unajishangaa, mpaka unashangaa. Wengine mmekosa koswa na ajali hapa, mko hapa mna makofi ya ajali. Wengine hakika kipindi hicho nilishakwambia hata juzi, wakati wa COVID watu walitafuna tangawizi, vitunguu saumu, malimau, yani wanaacha hata kuchemsha, anatafuna kwacho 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 nini, najikinga. Wanakwambia wamekufa wengi, mimi na wewe ni wazima, wamekufa wengi. Naongea na mtu mmoja hapa, umenusurika na stroke, ungekuwa umepoza. Jamani, vitu vingine ni kama unaona maono, lakini ndivyo Mungu alivyo. Amekutendea, amefanya. Haleluya! Petro akaamka, akavaa nguo, akavaa viatu, mnyororo upande wa kushoto umekatika, kulia umekatika. Akamwambia nifuate. Mlango wa kwanza ukasimama, ukafunguka. Askari amesimama pale pale mlangoni, anafikiri Petro yuko kule ndani, ndio anaondoka, ndio anatoka. Mlango wa pili askari amesimama analinda, Petro yuko kule ndani, ndio anaondoka. Mpaka lile geti, wataalamu wanasemaje? Lile geti mzee mshana, lile geti, yani lile kitendo cha kumuona malaika ilikuwa kama mtu ameshika remote control, likaachia lenyewe, alafu Petro anaondoka. Nasema waliokuwazia mabaya washangaa wabaki hapo hapo, wamechomoka, ni kusonga mbele. Waliokutakia mabaya wao wabaki hapo hapo, watesi wako waliokudhalilisha wabaki hapo hapo, wamechapa mwendo muone. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana. Uko mpango ambao shetani ameidhinisha, iko ajenda ambayo shetani ameidhinisha pasipo wewe kujua. Ashukuriwe Mungu. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, ni Zaburi ya 118 mstari wa 17, hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Muko watu hapa, muko watu hapa, mumeombewa ikiwezekana upatwe na HIV, na sisi tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta kwa damu ya Yesu. Umepakaziwa na kesi, matukio hujawahi kufanya, leo unanyoshwa vidole hivyo kwamba na yeye ni miongoni mwao. Umegubikwa na mikosi na barana nuksi, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hautakuwa hivyo. Kwa nini? Mungu anawaza mema kwa ajili yako. Umetengenezewa mazingira hayo, lazima utoke hapo, lazima, lazima. Nalipenda ni Petro akiwa kule gerezani hana wasiwasi. Nini? Inawezekana moyoni kulikuwa kuna gonga tenzi moja, ile tenzi nambari 15 na ule mstari wa mwisho, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake rohoni sina hofu mbele zake. Kwa nini sina hofu? Maanake amesaini. Alafu nadhani mistari iko inagonga, kuishi ni Kristo na kufa ni nini jamani? Ni faida. Hana wasiwasi, hana wasiwasi. Yesu akasema hawezi kufa kiasara hasara hivyo, maana bado hujatimiza kusudi, bado hujatimiza mpango ulioitiwa. Na sisi tunasema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa nini ufe? Kwa nini ufe? Watu tunakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai. Najua umefungwa, najua umesetwa. Kwani unapenda maisha hayo? Umeingia madeni kwa sababu ya sigara, umeingia madeni kwa sababu ya bili za bia. Bia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda kwenye hiyo club, juzi ulikunywa ngapi? 3. Naandika tena nyingine. Watoto wanakufa njaa nyumbani. Mke wako utafikiri mjane, mume yupo. Nishakwambia watoto utafikiri yatima, baba yupo.
Wanatia huruma. Maisha yamechakaa, unaharibika, tunaona. Ukipata hela hazina maana, mpaka umejiingiza hata kubeti. Unabeti Simba na Yanga. Hey! Simba na Yanga, uko jangwani wewe. Maisha yanaharibika. Bahati mbaya unaishi kwenye nyumba za kupanga, unabeti maisha, unabeti uchumi wako. Mungu anakupa neema, anakuuisha, unafanya kazi. Leo Mungu akubarikije Mtanzania, wewe Mchaga, wewe Mpare, Mnyakyusa, wewe. Yaani hao mabinti ndio wanakuchanganya. Nilichokwambia siku hizi nakwambia Mchina ametuharibia dada zetu. Hata waliokuwa wamenyoka kama nguzo ya umeme siku hizi wameumuka. Wewe unababaika. Umeacha mke wako ukipuuza mtoto wa watu. Mtoto akichaka mchapa kazi. Leo nakwambia wanakujia mabinti, nakwambia anakuondokea miondoko, utafikiri amefunga keyboard moyoni. Miondoko namna hii. Wewe unafikiri ni staili yake, kumbe ni mtego, anataka kunasa wajinga. Utanasa wajinga waliokoka Noa, hupati mtu hapo. Hupati mtu hapo. Hupati mtu hapo. Hupati mtu hapo. Kaka, tuna wakati mgumu, tuna wakati mgumu. Wewe angalia kwenye mitandao. Siku hizi mabinti sasa wametangaza soko. Anajirusha kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye TikTok. Anajirusha. Natafuta mwanaume wa kunioa. Vigezo na masharti ili mradi anapumua. Tikiza jirani yako, tikiza jirani yako. Mwambie lazima utoke hapo. Mwambie lazima utoke hapo. Uko kifungoni, mwambie lazima utoke hapo. Jamani, haleluya, haleluya. Hebu mpigie makofi na vigelegele, haleluya. Yatosha, inatosha kabisa. Lazima utoke hapo. Unateseka. Afya yako inakongoroka. Uchumi wako umeharibika. Naongea na mdada mmoja, wewe kibaka, umevunja ndoa ya mwenzako makusudi. Makusudi. Mpaka umetafuta na madawa, umempiga limbwata. Mwanaume asielewe chochote. Madam, leo tunatangaza kwenye madhabahu. Leo tunatangaza, umepiga limbwata, lazima achomoke kwenye hilo limbwata. Lazima haleluya, haleluya, haleluya. Lazima arudi. Alafu waliokamata ndoa za wenzao, yaani wanaishi maisha ya kisharishari. Akimwona yule ni mume wangu, ndio mume wa huyo anayetembea naye, anatembea kisharishari ili tu huyu akosee aingie kwenye mtego. Dada yangu, kama umeingiliwa, naomba usiingie kwenye mtego. Hebu endelea, simama upande wa Bwana, huko huko atachomoka. Na tunavunja hiyo minyororo, tunavunja hizo pingu, lazima atoke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tangaza katika jina la Yesu, lazima atoke. Haleluya. Nawaambiaga mabinti, nawaambiaga mabinti, binti amesoma mpaka form 6, nakwambia ufaulu wako unampeleka chuo kikuu. Ghafla kabebeshwa mimba isiyokuwa, atakuja kujifungua mtoto asiyekuwa na shangazi. Alafu anafika mahali, wewe ilikuwaje? Akawa ananifuatilia, ananifuatilia. Nikamwambia mambo hayo mimi sipendagi, akawa ananifuatilia, ananifuatilia. Nikamwambia mimi mambo hayo sipendagi, akawa ananifuatilia, ananifuatilia. Na wengine wanaishia kuchora sifuri chini. Kama unajipenda basi usije ukaniacha. Kuna suruali nakwambia aina ya jinsi, yaani ameshusha kabisa, kikamejiletea mpaka kilema. Hakuzaliwa kilema, ila anabembeleza suruali sije kateremke kashuka chini.
Alafu nakwambia hamna noma, hamna noma, hamna noma. Yaani hamna noma. Yaani wewe ndio, yaani ndio unawaka hapa kwa majengo mzima kati ya Wachaga na kabisa. Yaani mimi niko tayari nifungwe jela kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Yaani mimi nakuona kabisa mapigo ya moyo mimi nabadilika ghafla na navamiwa na pressure. Pressure. Yaani naona kabisa miguu yako mimi hakika inaniboa, yani miguu yako kama bia za bia, miguu ya chupa za bia, yani kabisa sijui uliumbikaje, yani sijui uliumbikaje, yani nimetafuta kikaweka. Na mpaka nafika nasi yani na mimi nakuzimia, yani mimi nakuzimia yani. Jamani, anayezimia ni wa kawaida. Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie acha ushamba. Acha ushamba, mwambie uko kifungoni, uko gerezani, lazima utoke hapo. Jamani, haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana ujua uko kifungoni. Na wengine ni mama wajane, tumezika mume wako zaidi ya miaka 15. Na yeye kajiunga kwenye uzazi wa mpango. Wewe mama mjane, uzazi wa mpango wa nini? Geukia jirani yako. Geukia mwambie wewe una ajenda gani? Niseme nisiseme? Maana uzazi wa mpango ni wa wale ambao ameolewa tena ameoa. Amen. Ili asizae watoto kama simbilizi. Sasa wewe mama mjane ulizika mume wako, uko kwenye uzazi wa mpango, nyota ya kijana, una ajenda gani? Tikisa jirani yako mwambie umefungwa wewe. Mwambie jirani yako leo ni robo finali. Kesho tunaingia nusu finali. Jumapili mwambie tunalima matuta. Mwambie tunalima matuta. Mwambie Bwana Yesu na shetani hapo. Na siku zote Yesu hajawahi shindwa, yeye ni wa kushinda. Katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Tutashindwa sisi, Yesu hajawahi kushindwa. Tutashindwa sisi, Yesu hajawahi shindwa. Mtashindwa wachungaji, Yesu hajawahi shindwa. Watashindwa maaskofu, Yesu hajawahi shindwa. Watashindwa mapadiri, Yesu hajawahi shindwa. Watashindwa waimbaji, Yesu hajawahi shindwa. Akikukusudia lazima uchomoke. Nyie wazee, ndio wazee siku hizi. Una ndio mliosalia. Amen. Na wengine ndio tunafuatilia, inawezekana. Na mvi zinatufuatilia. Sasa hivi zingine wakati mwingine sio umri ila msongo wa mawazo nisomesheje. Aha. Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajiuliza, unajiuliza, unajiuliza. Kwa nini mpaka Yakobo anauawa? Kanisa lilikuwa wapi? Hamjalisikia? Nasemaje? Mpaka Yakobo anachinjwa, kanisa lilikuwa wapi? Kwa hiyo mpaka kanisa linainuka kuomba, Petro anapona. Sikiliza, uko hapa si kwa bahati mbaya. Unaishi hivyo sio kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi na wewe. Wako watu mlisoma nao hawapo. Wako watu mmesafiri nao wameishia barabarani, wao umepona. Wako watu nakwambia operation hiyo hiyo wenzako waliishia hapo hapo. Wengine hakika pressure hizo hizo zimewaondoa, wewe ni mzima. Alafu nasema kwa madamu, wengine tuna bahati yani. Wengine tuna bahati yani. Mwanangu nimepona. Nimepona. Wengine anaenda kucheki. Ah, maisha ya kujichanganya haya. Hebu nicheki bwana, hebu nicheki. Hebu nicheki. Wanapima sio positive, ni negative. Anaona nitajilinda. Nitajilinda, nitakuwa makini. Bila Yesu. Bila Yesu. Bila Yesu. Haina maana walioathirika walikuwa wazembe. No, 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 no. Wema wa Mungu na neema ya Mungu iko juu yako. Wema wa Mungu na neema ya Mungu iko juu yako. Ndio. Muda umeenda. Simama. Simama.
Usumbue kama kawaida, tuje hapa. Nilishakwambia hapa hapana TB, hapana corona. Sogea. Unapoinuka hapo usisahau begi lako au mkoba wako. Kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwepo. Shetani hana alama. Dada zangu mpaka pale ofisini kwetu, ofisi ya Baraka, naomba msogee. Mungu awabariki. Ikiwezekana baki mmoja na nyinyi wadada mwe. Msiogope. Jamani, kuokoka hatufungi kamba watu. Ingekuwa kufunga watu kamba na kuambia singepona mtu Tanzania. Tusingekuwa tunahubiri, ingekuwa operation nyumba kwa nyumba. Tafuta mijohoro ya maana. Umeokoka sijaokoka, anacho chini. Kifu akianguka chini, fuatisha sala toba. Sasa Yesu alitunyima tena. Mtu atakaye kunifuata, atakaye. Sasa angeturuhusu jamii ingenyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Herode mwenye roho ya shetani amenuia Petro kesho yake achinjwe hadharani. Mbingu zikasema hachinjwi mtu hapa. Shetani amebeba mabaya dhidi yako. Ni usiku wa giza bila kujua, lakini shetani usiku na mchana anang'ata kidole. Nafanyeje? Yaani ananuia, unawindwa, ninawindwa, unawindwa. Usalama wako ni Bwana Yesu, amani yetu ni Bwana Yesu. Nilishakwambia sio wote wanaokupenda. Una jopo usiolijua ambalo linawaza mabaya kwa ajili yako. Wengine mmeendewa mpaka kwa waganga wa kienyeji, wameombea mpaka jina lako ili afe. Nini? Uwepo wako kwao ni kero. Wakati kwao ni kero, Mungu anaona uwepo kwako duniani ni baraka, ni baraka, ni baraka. Kwa nini nishakwambia sio wote wanaokupenda. Una jopo la watu wanaokuchukia, wako wanaokupenda. Una watu wanaokulani, wako ambao wanakubariki. Una watu wanaokuombea, wako wanaokusengenya. Potelea yote, yuko Mungu anayetuwazia mema, yuko Mungu anayekupenda. Ngoja nikukumbushe hakika mtumishi wa Mungu Gideon kwamba siku zote ulishatangaza tusihangaike na wanaotuchukia, tuhangaike na wanaotupenda. Usihangaike na wanaokusengenya, hangaika na wanaokuombea. Wewe ni nani? Usijaribiwe, usisemwe, acha waseme, bado wako ambao watakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Ni Herode yule yule aliyechinja Yakobo, ni Herode huyo huyo anayetaka kuchinja Petro. Mungu akasema stop, yatosha. Kwa nini? Hata kanisa mpaka limebebeshwa ile hali, inaonyesha mauaji ya Yakobo yalikuwa bado yako kichwani. Usiombe damu ya binadamu inavyotisha, inavyouma. Kwa wanakumbuka yatosha kifo cha Yakobo na Petro tena, na Petro tena, ile damu ikalipuka, ule moyo ukalipuka. Na sisi ndugu zangu tumeendelea kusema na wengine wanaendelea kusisitiza huko Mbeya, sio kwamba maeneo yote tumehubiri. Kwa nini Mungu anatuleta Kilimanjaro? Kwa nini Mungu anatuleta? Na kweli brother Gideon, iko kazi ya ziada Kilimanjaro. Nimeshangaa watoto wadogo wameendekeza ulevi haijatokea, wameendekeza gongo haijatokea. Nguvu kazi ya Tanzania leo ulevi imekuwa kama chai. Mungu akusaidie. Akatoka, geti likafunguka, wakaingia mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Baraka sasa, mimi kazi yangu ya kutoa pale shamaliza hapo, akili zako zifanye kazi. Amen, shamaliza. Kule ambako ulikuwa unakusudia kuuawa ungekuwa umesha, sasa nimekutoa. Petro ndo anashangaa, ala, nifiki nao jamaa, kumbe ni kweli, ni kweli. Petro ndo anakwenda kulitafuta kanisa, anawakuta kanisa limekaa, linaomba, linalia, tunakataa Petro hafi, tunakataa Petro hafi, Mungu turehemu, Petro hafi. Nasi tunasema tunakataa, wamama wa Kichaga, wakaka wa Kichaga, wababa wa Kichaga, mabinti wa Kichaga, Wavulana wa Kichaga, yatosha waliokufa na HIV, waliokufa na gongo, waliokufa wamechanganyikiwa wengine kwa sababu ya bangi. Yatosha, yatosha walio hai. Iwe mvua iwe jua, tuna hela hatuna hela, tutahubiri Injili. Nimewaomba viongozi wa mkoa, walikuwepo jana, nimewaomba kwamba sasa, unasikia wazee, Mungu awasaidie. Nimewaomba viongozi wa mkoa kwamba hii ya kutawanyika wilaya zote, sasa tutaanzia hapa hapa makao makuu, hapa hapa mjini, hapa hapa tutachakarika hapa hapa. Hizi kwaya mkalete idadi zenu wote mlivyo. Ikiwezekana mkutano wa Pasaka mkoa mzima tunatua hapa, nyumba kwa nyumba. Wachaga watafutaji hela. Leo pombe. Rafiki yangu mmoja anaeleza kuna dhambi zingine jamani, akina mama pombe haiwapendezi. Mwanamke mlevi anakuwa kituko cha mji. Wewe kutana mwanamke mlevi amelewa, kutana naye. Balance yote. Anaweza kabeba hakika mafungu ya nyanya yataishia yote barabarani. Maana kipiga za kadondosha nyanya tatu. Nyumba ya Mungu amenunua samaki watano, hakuwa na kifungashio, watadondoka, walikuwa 10, watabaki watatu. Alafu siku hiyo inakuwa Krismasi cha mbwa. Akidondosha mbwa wamedaka, alafu wanapiga wanarusha na mkia. Leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Mama anaondoka, hatua akidondosha wamedaka, akidondosha wamedaka. Mama hakika samaki wote wanaishia barabarani, kisa amelewa. Kifungo kibaya. Mungu akusaidie, Mungu akuponye. Tunahubiri hapa sio sanaa, sio sanaa. Tuliishi maisha haya. Gideon, nyie wazee, mimi nimekunywa kimpumu kile cha mkenge kile nimekunywa. Zile kimpumu zile nimekunywa mimi. Ndio unakifahamu. Zilikuwa kuna zingine za maji, zilikuwa zinaitwa kangara. Alafu wanamiminia kwenye bakuli. Wale wapikaji wa pombe wakina mama watu wazima pembeni humu, ili bakuli isipotee, anaandika esinati. Tikisa jirani yako, mwambie chezea Yesu wewe, mwambie chezea Yesu wewe. Wameishi Sunday school, wameenda kipaimara, wameenda kwenye kwaya, basi wakawa hivi. No, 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 no. Tulikuwa wenye dhambi kama wewe. Tunamhubiri huyu Yesu ambaye ametuponya, ametuokoa. Ndio maana usiwaone hawa mabinti hawa. Wengine walikuwa choka mbaya kwenye dhambi. Yesu amewatengeneza. Iweje? Nakwambia mama yangu, dada yangu, na nafasi kwenye mbingu. Una nafasi. Funika macho yako. Saidieni huyo mama. E Bwana Mungu, umekuwa sambamba na maisha yao, umekuwa sambamba na wanahistoria, wanashuhuda, wengine wakikumbuka mchozi unatiririka mambo uliyowatendea. Oh, Kristo, hakika wala Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka hapo alipo kwenye hiyo aibu, kwenye hicho kifungo, magonjwa, mwili wake unanuka kemiko za dawa usiku na mchana, chumba paka kinanuka, utafikiri kliniki ndogo. Amechoka, anaumwa, anatamani kufa kuliko kuishi, ni mtu wa mateso. Mungu msaidie, Mungu muhurumie, Mungu mtetee. Ametelekezewa watoto, mume ameenda mbali, haelewi. Yesu, fanyika msaada, fanyika mteteaji, fanyika amani, fanyika furaha, fanyika ushindi wake mazingira hayo. Hivyo vifungo ni asili ya baba yake, ni asili ya mama yake, iko damu ya Yesu Kristo. E Mungu, ipangue kabisa, hata kama alishikamanishwa kwenye hizo madhabahu, kwenye hiyo miungu, iwe miungu ya Kinyakyusa, iwe miungu ya Kindali, iwe miungu ya Kikinga, iwe miungu ya Kisafwa, iwe miungu ya Kichaga, Yesu mnasue, mtoe hapo alipo. Ziko tabia na yeye anajishangaa, anasali, anaabudu, bado anateswa. Yesu msaidie, Yesu mhurumie, Yesu mhurumie. Amediriki mpaka kutumikia bila kujali mahusiano ya wewe, ya yeye na wewe. Hey, huduma sio tiketi, utumishi sio tiketi, kutumika sio tiketi. Uhusiano wa yeye na wewe, Baba Mungu wake msaidie, mpe neema. Najua ni mcha Mungu, lakini viko vifungo vinamtesa. Ponya nafsi yake, haijalishi dhehebu, haijalishi ubatizo, haijalishi itikadi, haijalishi dini, haijalishi mikazo na misimamo. Yesu mchomoe hapo, saa ya kutoka. Kwa nini? Kwa neno lako hakuna semaye rudisha, maana wametekwa, wako gerezani, wako shimoni. Kwa neema tumesimama, kwa neema tumesimama. Tunamwambia shetani, rudisha mtumishi wa Mungu huyu, rudisha. Lazima atoke kwenye hicho kifungo, kwenye hilo gereza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo unao wewe, ni hodari wa kuokoa. Sisi tutahubiri ofisi yako, shughulika na mioyo hii, shughulika na nafsi hizi. Maana ulisema watasikieje basi wasipohubiriwa? Tumethubutu Bwana kwa msaada wako, tumethubutu Yesu, tumethubutu, tumethubutu. Naomba ofisi yako ifunguke sasa. Takabali mama yangu huyu kipenzi, amedhalilika inatosha, amefedheheka inatosha, amehuzunika inatosha, wamemcheka inatosha, ametengwa inatosha, amekataliwa inatosha, amenyanyapaliwa inatosha, yatosha, yatosha. Huduma yake imechafuka, uchumi wake umepigwa, kipawa chake kimepigwa, wala karama yake imepigwa. Alikuwa mtumishi kwenye zamu, akisimama kanisa lilikuwa linaumuka kiroho, linasikia nguvu mpya. Leo shetani kibaka, chinja chinja, dikiteta, mwenye roho ya Alshababu amekamata maisha yake. Yesu, hatuna mamlaka, vinginevyo tungemkomboa. Ofisi ni ya kwako, msaidie, mhurumie, mrehemu, mpe neema. Ndio maana inaitwa neema, upendeleo, kustahilishwa, kustahilishwa, wala sio kufunga, wala sio kuomba, wala sio sadaka. Neema, neema, unaingilia kati, unafanya mchakato huo kumkomboa mwanadamu kwa jina la Yesu. Nasikia kuomba na watu hapa, mtumishi wa Mungu, Mungu amekukumbuka, Mungu amekukumbuka bila wewe kujua. Hata hivi nasimama, wako watu wanaomba, kuna wengine tunaishi tunabebwa na maombi ya watu wa Mungu bila kujua, wengine wamepeleka mpaka sadaka kwenye madhabahu tofauti tofauti. E Mungu, mtazame ndugu yetu. E Mungu, mwangalie ndugu yetu, angalia anavyodhoofika, angalia alivyochoka, angalia alivyochakaa, angalia anavyoumia, angalia vile ambavyo alikuwa mfanya biashara mzuri. Leo shetani amepiga mpaka uchumi wake, watoto hawawezi enda shule, mke wake anaaibika, ukoo alikuwa faraja ya ukoo, leo ukoo umekaa kivulini, wameshika tama. Mungu nakusihi, msaidie, msaidie, mhurumie kwa jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, nasikia kuomba pamoja na wewe. Nyanyua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Nasikia kuomba pamoja na wewe. Yesu akuhurumie, Yesu akuhurumie, Yesu akuhurumie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukisema hatuna dhambi, mbona tunajidanganya? Mbona tunajidanganya? Tukisema hatuna dhambi, mbona tunajidanganya? Tunajidanganya. Mara tunapoungama, wewe Mungu ni mwaminifu, umejaa huruma, huyakumbuke makosa yetu, unaangalia saa hii ya toba. Tupe kibali kuchukua hatua hizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumeinua mikono kwako Yesu, tukijijuana kabisa kwamba sisi ni wenye dhambi, hatufai kwa kila jema, tumepungukiwa na utukufu wako, tunastahili ya hukumu na adhabu yako, lakini kwa kifo chako Kristo, kwa ajili yako mwenyewe, ndivyo unasema, unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, katika jina la Yesu. Pendwa wangu uliyenyosha mkono, hebu ungana na mimi hapa. Mruhusu Yesu, mruhusu Yesu. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Mungu akusaidie. Wahudumu watieni moyo watu, wahudumu watieni moyo watu, watieni moyo, watieni moyo, watieni moyo, watieni moyo. Tumeendelea kusisitiza, kuokoka sio dini, kuokoka sio dini, kuokoka sio dini.
Songa mbele, hata kama uliwahi kuokoka alafu karudi nyuma, Mungu akusaidie. Ishakwambia hata simu ikisha chaji tunaipeleka kwenye umeme. Inawezekana uhai wako wa kiroho umeisha, hauna moto, hauna nguvu. Inatosha, wacha hapo hapo, wacha hapo hapo. Mungu akusaidie, Mungu akuhurumie, Mungu akukumbuke, Mungu akutakabari. Mtumishi wa Mungu, mbingu zinakuangalia kwa kukupenda, mbingu zinakuangalia kukuthamini. Yakobo alikufa, kwa nini Petro na yeye akufa? Oh, kila mmoja na neema ya kwake, kila mmoja na neema ya kwake. Mungu haingiliwi, Mungu haingiliwi, Mungu haingiliwi. Mungu anajitosheleza, anajitegemea. Nasikia yako na
Sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
nasikia tena.
Nasikia kuitwa
Oh,
na sauti yako,
mwenye dhambi.
nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, narudia kuachilia challenge. Naomba Mungu akuondolee fikra potofu. Haina maana waliopita hapa mbele ndio wenye dhambi sana, sio kweli, sio kweli. Naomba ulijue hilo. Inawezekana ya wenzetu ni mepesi, ni madogo kuliko ya kwetu. Mungu akupe neema hiyo na Mungu akusaidie. Karibu mtumishi wa Mungu.
Yes. Inua mikono yako juu. Kwa moyo mtu anaamini, anahesabiwa haki, na kwa kinywa mtu anakiri, anapokea wokovu. Wokovu ni kipawa, si jitihada, ni kipawa. Mungu anaachilia kwa kila aaminie. Umesikia neno la Mungu, umeamini. Sasa ni saa ya kukiri ili kile ulichoamini kiachilie neema mpya ndani yako. Nifuatishe maneno haya. Hii ni sala yako, ninakuongoza ili kukusaidia, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Unahama kutoka ufalme wa giza, unaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo. Unahama kutoka mautini, unarejeshwa katika uzima. Hii ni habari ya kweli, hii ni habari ya kweli. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kutoa uhai wako kwa ajili ya maisha yangu.
Asante kwa kunipenda. Asante kutoa uhai wako kwa ajili ya
Nimelisikia neno lako, nami nimetambua, nimeyaongoza maisha yangu kwa nguvu na akili zangu, nimeshindwa.
Kuna akili zangu nimeshindwa, leo nimeamini,
Leo nimeamini, nimeamua kuchukua hatua
nimeamua kuchukua hatua
ya kukuomba Bwana Yesu, naomba neema yako initoe mahali shetani ameniweka.
Mahali shetani ameniweka.
Nina wa uponyaji na kuokoa, unitoe mahali dhambi imenishikilia, mahali uovu umenishikilia.
Mkono wako wa uponyaji na kuokoa, nitoe mahali dhambi imenishikilia, mahali uovu umenishikilia.
Damu ya Yesu, damu ya msamaha, iachilie msamaha ndani yangu.
Damu ya Yesu, damu ya msamaha, iachilie msamaha ndani yangu.
E Bwana wa neema, e Bwana wa rehema, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
E Bwana wa neema, E Bwana wa rehema, futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Sante Yesu kwa kunisamehe dhambi.
Asante kunisamehe dhambi.
Sante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Nisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikutumikie wewe katika upya wa maisha, hata utakapokuja
Nisaidie dumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikutumikie wewe katika upya wa maisha, hata utakapokuja.
Unikute niko tayari kama bibi harusi, nikulaki wewe bwana harusi.
Unikute nipo tayari kama bibi harusi, nikulaki wewe bwana harusi.
Sante Bwana.
Asante Bwana.
Nami jioni ya leo ninakataa kila mikataba niliyofanya na shetani.
Nami jioni ya leo ninakataa kila mikataba niliyofanya na shetani.
Shetani sikia, mauti sikia, kuzimu sikia.
Shetani sikia, mauti sikia, Kuzimu sikia.
Mimi sio mali yenu tena, Mimi ni mali ya ufalme wa Mungu.
Mimi sio mali yenu tena. Mimi ni mali ya ufalme Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu niliyemwamini na kumpokea, ninakataa roho yoyote inayotesa maisha yangu kwa jina la Yesu.
niliyemwamini, ninakataa roho yoyote inayotesa maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Pando la mauti toka ndani yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, kwa jina la Yesu, Jina la Yesu.
Wewe Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina wewe Jehova.
Wewe Mungu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka zina wewe Jehova.
Nitoe kwenye mauti iliyonishikilia kwa jina la Yesu.
Nitoe kwenye mauti iliyonishikilia kwa jina la Yesu.
Weka mikono kifuani, funika macho yako. Kuna watu wanatolewa, kuna nguvu ya Mungu itapita, sababu kuna mtu ameshikiliwa mahali. Kanisa lilipoomba, Petro alitoka. Kuna Petro anatoka jioni ya leo, anatolewa kwenye mikataba ya mizimu. Walikuandikia kwamba hakuna kusogea, hakuna kupata uzima. Mwamini Mungu leo. Kanisa, tuinue mikono yetu. Hawa ni watoto Mungu amewaleta. Tuende tumwambie Petro, Yesu amtoe Petro kwenye shimo la uharibifu. Baba uliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako, sante kwa kuwaita, umewaita kwa sauti yako e Bwana, kupitia kinywa cha mtumishi wako. Asante e Bwana kwa ajili ya Petro huyu wa leo ambaye amekuwa akiteswa, akihangaishwa, akikamatwa na magereza. We unajua gereza lililomshikilia huyu Petro, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 mauti imwachie, mauti imwachie, mauti imwachie, mauti imwachie, mauti imwachie kwa jina la Yesu. Kila mikataba, kila mikataba aliyofungamanishwa nayo, kila mikataba aliyoshikamanishwa nayo, mnaachia leo, mnamwachia leo kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto kwa damu ya Yesu. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za mateso, madhabahu za magonjwa, madhabahu za vifungo, toka ndani yake katika jina la Yesu. Tunaamuru uzima, tunaamuru uzima, tunaamuru uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamuru uzima uingie ndani yake sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakunyang'anya shetani, moyo wake sio mali yako tena, moyo wake ni maskani ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, sante Mungu aliye hai, sante Bwana wa milele, sante mfalme wa amani, sante Mungu wa uweza. Mihuri na chapa, mihuri na chapa, mihuri na chapa ya mauti iong'oke, iondoke, pando la mauti ling'oke, liondoke katika jina la Yesu. Tunawagonga muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wasionewe tena. Tunagonga chapa ya Roho Mtakatifu. Pokea uzima kuanzia leo. Karabashekete, pokea uzima kuanzia leo. Tunawagonga muhuri wa Roho Mtakatifu, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima. Umepokea chapa za Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mauti yeyuka,
Mauti yeyuka, yeyuka ndani ya huyu mwanamke, yeyuka ndani ya huyu mwanamke. Mapepo na majini na kila namna ya nguvu za giza, mwachieni. Huyu ni mali ya Kristo sasa, huyu ni mali ya Kristo. Amegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu, amegongwa chapa ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Amen. Wale mliopita mbele, naomba viongozi, sijui mnawasaidia wanaelekea upande gani ili mzunguke.
Waelekee upande huu.
Yule baba pale, kama sijakuwekea mikono wakati hao wa mbele wanaenda, wewe uliyekuwa nyuma njoo. Nimeambiwa wengine hawajawekewa mikono. Pita, nenda mfate wale wa mbele, nilishawekea mikono. Na kama kuna mgonjwa yeyote sogea tu hapa mbele. Naombea hawa waliopita kuokoka. Alafu kama unaumwa, una jambo lolote, tunaomba dakika chache. Kazi iliyotuleta ni hii ya kuwafungua watu kwenye magereza. Weka mikono yako kwenye moyo wako, weka mkono kifuani, ndio, weka mkono kifuani. Wahudumu tusaidiane, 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 tusaidiane. Kama kuna mgonjwa msaidieni asogee. Sogea tu, hatuna muda, muda umeshaisha, lakini hatuwezi kuacha kukuombea. Mungu amekuleta kwa makusudi. Baba uliye hai, funika macho yako, funika macho yako. Raba shekete, kila kamba za mauti zilizomshikilia huyu Petro, hizo kamba za mauti zimuachie, zimuachie, zimuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikataba yote iliyofanyika juu yake, gereza la mauti, gereza la mateso, gereza la vifungo, limwachie saa hii kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu uteketeze mauti. Mauti unateketea, mauti unamwachia. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana upite sasa, moto wa Bwana upite sasa, moto wa Bwana upite sasa, moto wa Bwana upite sasa. Nguvu za giza, roho za mizimu, kila namna ya ila ya adui iachie sasa, iachie sasa. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Wahudumu wasaidieni sasa watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto ulao, naachilia moto rabasekete, pokea uzima rabasekete. Ninaachilia moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima katika jina la Yesu. Naachilia moto wako upite, vifungo na kamba na nira ya mauti inakatika katika jina la Yesu. Naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima. Toka mauti, mwachie sasa, mwachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riba shekete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Nira ya mauti ikatike, kamba za mauti zikatike, uzima uwe fungu lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Minyororo na kamba ya mauti, mauti katika, mauti katika, mauti achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi ya huyu baba. Tunakunyang'anya, tunakunyang'anya uhalali wako. Ribo sekete karababababababa, ni moto ulao, ni moto ulao. Jivue mauti, jivue mauti, jivue ndani yake, jivue ndani yake. Kila alichovalishwa, kila alichovalishwa kinavuliwa sasa. Toka mauti katika jina la Yesu. Amen. Amen. Inua mikono yako juu. Shukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na mkono wako wenye nguvu na uwezo na mamlaka ambao umeendelea kutembea katikati yetu, umeendelea kuponya na kufungua. Asante Bwana Mungu wa milele, Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu. Neema yako izidi kububujika na huyo Petro azidi kutolewa kwenye hilo gereza. Tunatamka kufunguliwa, tunatamka kuwekwa huru katika jina la Yesu. Anaporudi nyumbani, uhuru wako uambatane naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, Hebu majeshi yasimame hapo, nitoe matangazo mawili mara moja.
Majeshi ya Bwana. Ndio.
Tangazo la kwanza, naomba nisikilize vizuri. Kesho kutakuwa na